Mambo mtazamaji wa Mshindo TV, mimi naitwa Daddy Paul, lakini muda huu hapa nipo kwenye kituo cha daladala cha Pinda Mgongo. Nipo na konda ambaye atatueleza changamoto ambazo anazipata kama makonda. Mambo vipi konda?
Safi, habari.
Salama. Utajitambulisha jina lako, ni konda wa wapi?
Mie ni konda wa gari ya Donge Muhanda.
Changamoto gani ambazo unazipitia ukiwa kama konda?
Changamoto ninazozipitia ni abiria unapomdai nauli, endapo haijatimia, ukimwambia nauli haijatimia, atakujia juu na kutoa maneno ya kashfa, yani atakuona wewe kama muhuni. Yani ukimwambia kwamba nauli iongeze, yeye atakwambia kwamba kila siku ndo tunatoa hiyo hiyo. Yani hazingatii ile nauli ambayo iliyopangwa na serikali. Maana serikali imetoa nauli yake rasmi, lakini utapo wewe atakupa nusu nauli, atashindwa hata kukwambia kama nauli yangu imepungua. Ndani ya gari atakutolea maneno ya kudhalilishwa. Maana siku moja abiria alifika kuniambia kwamba wewe punda, unatumwa tumu. Maana makonda sasa tumekuwa hatuna thamani, hatujui tukajitetee wapi. Lakini yeye atapokwenda kwenye serikali akapunguzia shilingi 100 tu, atapokwenda polisi hiyo hiyo wewe itakukosti na utafikishwa mbali. Lakini sisi hatujui twende tukadai haki zetu wapi, kwa sababu wao ndo tuna kazi zetu ndo siku zote hatujui tukawashtaki wapi wao. Na hata ukienda polisi kule wewe utaonekana konda, utaambiwa 100 pia basi huwezi kumsamehe, lakini yeye 100 hiyo atakudhalilisha.
Kabisa. Na kuna hii kauli ambayo wanaonekana makonda ni watu wahuni sana. Wanadharaulika, inaonekana kazi ya ukonda sio ukonda. Unalizungumziaje pia jambo hili?
Ndiyo, kwa sababu abiria wameshakuwa kwamba kwetu sisi washatuona kwamba si ni kama watumwa tu, tumepewa tu haya madude. Utaona? Kwa sababu kama unaijali kazi ya mwenzio na wewe jali safari yako. Umeona? Na sidhani kama utapewa beji ya ukonda kama mwenda azimo. Ushafahamu? Lazima utapewa, na kuna vifungu vyake mle. Ushafahamu? Kwa hiyo jinsi ya kukaa na abiria tunajua. Lakini sasa abiria wenyewe sasa ndo wagumu. Leo mtu atakwambia umshushe nje ya kituo, atakulazimisha. Uko hukumshusha atakwambia, atakutolea maneno ya kashfa, utajibu, utaonekana muuni. Lakini wewe utakuwa umemjibu kwa vizuri tu, atakuona we kwamba hutaki.
Sasa hivi tupo na abiria ambaye pia atatujulisha yeye ni nani, kwa hiyo jina yake, lakini pia atatupa zile changamoto anazozipata kama abiria. Mambo vipi?
Fresh kama kaa.
Kama kawa, naomba ujitambulishe.
Naitwa Idrisa Masudi Hamisi, mkazi wa Jang'ombe Gengeni, na hapa nipo kwenye harakati za kazini, lakini ndo tupo kwenye daladala sasa hivi, ndo tunataka tuondoke.
Sawa, changamoto gani ambazo mnazipitia kama abiria?
Changamoto tunazopitia kama abiria, unajua baina ya makonda na madereva ama upande fulani na abiria, unakuta abiria kwanza mtu anachelewa kusema kituo, lakini sasa unaweza ukamkuta dereva ana stress zake huko nyumbani, ushamwambia kituo nashuka sehemu fulani, lakini bado anakupitisha na matusi juu, ushafahamu eh? Sasa unakuta kama vile siku mtu kaharibikiwa huko kwake huko nini, unakuja kuchafuana kwenye daladala. Na lalamiko letu kubwa kuhusu gari kugeuka geuka njiani, hilo ndo lalamiko letu kubwa. Gari hazifiki kwenye vituo, zinageuka geuka njiani, zinageuka hovyo. Kwa hiyo unakuta pale panakuwa na mchuano baina ya madereva na makonda na sisi abiria. Kwa hiyo unakuta mtu atakwenda tuseme Kwerekwe, hafiki sokoni, na gari inaenda Kwerekwe sokoni, hafiki kule. Kwa hiyo anabanja kuraundi. Kwa hiyo mtu lazima afanye nini? Mtapoanza kugombana, kupigishana zogo muda mwingine mpaka mtu kuanza kutukanana.
Wito wako kwa madereva na makonda?
Wito wangu kwa madereva na makonda, sisi tunawaomba afike japo kwenye kituo, bwana, hapa ndo mwisho basi.
Sawa, asante sana.
Haya, asante pia.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.